Tunachotakiwa hata sisi wanasiasa kuwa wakweli. Tusitafute kura zetu kwa kudanganya wananchi, alafu mwisho wa siku tunakosa maneno mazuri ya kwenda kuambia. Kwa sababu kama ulimwambia wewe utabaki hapa, au mimi nikiwa kiongozi hautatoka, manake sasa utashindwa, utapata kigugumizi, utaenda ukaseme nini na wewe ulimwaminisha kwamba ukiwa kiongozi hautatolewa pale, uwe ni diwani, uwe ni mbunge, uwe ni mchaguliwa wa chama. Tunatakiwa kuwa wakweli katika mambo ambayo ni kwa ajili ya ulinzi wa taifa letu, ni kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, ni kwa ajili ya mustakabali mzima wa uchumi wa nchi yetu. Sasa hatuwezi kuona aibu kuzungumza. Kama tulikosea, lazima turudi. Na hapa kuna makosa mengi yalifanyika. Wakati navitaja vijiji vingi vimesajiliwa, vinatambulika kiserikali, lakini waliofanya kazi hiyo imeanzia huko huko kwenye siasa, ikaja serikalini, mwisho wa siku watu wakasajili vijiji. Vilisajiliwaje vijiji katika maeneo ambayo ni ya hifadhi? Sasa hatuwezi kuendelea kufanya makosa yale yale.